Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course leo mara baada ya tatizo zito ambalo limejitokeza mchana, kipindi ambacho walikuwa wanafanya utaratibu wa kuuzika mwili wa marehemu Ephraim Kibonde. Nadhani umeangalia video ambayo imepita, na kama hujaiangalia unaweza ukaiangalia kwa mara yako ya kwanza kabisa, ama ukairudia pia ukaiangalia kabla ya hii video. Na habari kamili ambayo imejitokeza ni kwamba watoto wa marehemu Ephraim Kibonde wamepata ama wamebahatika kupata mtu ambaye atakuwa ni mlezi wao kwa kipindi chote cha maisha ambayo watajaliwa kuwa nayo kwenye uso huu wa dunia. Na hayo yote yamejitokeza kipindi ambapo walikuwa wanafanya utaratibu wa kuuaga mwili wa marehemu Ephraim Kibonde, na kipindi ambacho pia walipata airtime ya kuweza kukaribisha wageni ambao walikuwa pale na kuweza kutoa hotuba zao, na watu wengine akiwa wanajaribu kuongea ni kitu gani ambacho watafanya ili kuhakikisha kwamba familia inabaki salama. Lakini fanya hivi, kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, then HB HAS-BLLION inakuletea hii habari ikiwa full like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wakati matatizo yamekuwa ni mazito kwenye familia ya Clouds FM, familia ambayo imezungukwa na wafanyakazi waaminifu kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi wakati wanaendelea na taratibu za kuaga mwili wa marehemu, kipindi ambacho walikuwa wanauaga kwa kuuzika, kulikuwa kuna hotuba nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendeshwa mahali pale, na kuna baadhi ya watu pia walifikia hatua wakawa wanalia kwa uchungu na wakawa wanatoa pia ahadi ambazo zimekuja kuwa moja kati ya faraja kwa kiasi kiduchu kidogo kwenye familia ya marehemu Ephraim Kibonde pamoja na mke wake kipenzi ambaye alitangulia mwaka jana mwishoni mwa mwaka. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa na ndivyo ambavyo karibia kila jambo lilikuwa linaendeshwa. Sasa unaambiwa wakati mambo yote yalikuwa yanaendelea mahali pale, basi kulikuwa na moja kati ya wasemaji ambao walijitokeza na kuwafanya kidogo familia ya marehemu Ephraim Kibonde iweze kujipatia faraja ya namna yake. Naye alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kuwa moja kati ya watu ambao watasimama kidete kuhakikisha kwamba vijana hawapatwi na matatizo sana, na watu wote watakuwa wanaendelea kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea kuwa katika misingi bora na iliyo imara zaidi, na ikiwezekana mpaka kuhitimisha masuala yao ya kielimu ili waweze kuwa watu ambao watafanikiwa katika ulimwengu wa maisha ambayo ni ya hapo baadaye, si ndio? Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Lakini pia kulikuwa kuna baadhi ya watu wengine ambao walibahatika kutoa ahadi kama hiyo, na wengine wakawa wamesema kwamba atatoa kidogo michango midogo midogo pia kwa ajili ya kusapoti hiyo, kwa mfano masuala ya ada na vitu vingine wataendelea kujipatia, lengo likiwa ni moja, kuhakikisha kwamba wanafika kule mbali ambapo wanatamani kuona hao watoto pia wanafika. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Kuna watu wakubwa zaidi ambao pia walifika pale, ambao walikuwa ni moja kati ya misaada kwa namna moja ama nyingine kwa watoto. Kwa mfano tulikuwa tuna moja kati ya waandaaji wa vipindi vikubwa zaidi kutokea kwenye redio kubwa zaidi ile ya Clouds FM, na ni moja kati ya mameneja ambao amekuwa akisimamia vipindi. Siwezi nikamsahau pia alikuwepo mkurugenzi wa CMG, yani Clouds Media Group, ambaye bwana nimesema Group, Media Group, ambaye ni msimamizi wa vipindi vyote ambavyo vimekuwa vikiendeshwa mahali pale, na anajulikana kwa jina moja tu kama Joseph Kusaga, ambaye ndo mwanzilishi na founder wa Clouds Media Group, yani CMG, akiwa alikuwa ni yeye pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Amekuwa ni moja kati ya watu wa karibu zaidi na ni moja kati ya watu ambao wamepanga kuhakikisha kwamba basi familia hii inakaa kwenye hali na mazingira ya usalama kwa namna moja ama nyingine, wakati ikiwa haina baba wala mama. Kwa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kilijitokeza, labda ngoja nacho nikifanye kiwe sehemu ya maisha yako ukakisikie nacho pia kwa undani. Hii familia bwana imebahatika kuwa na babu mzazi ambaye ni mzazi aliyebahatika kuzaa familia ile, nazungumzia Ephraim Kibonde. Huyu amekuwa ni mtu kabisa ambaye amejitoa kuhakikisha kwamba hii familia haiteseki. Hata kama umri umeenda, lakini atahakikisha hii familia haiteseki kwa namna moja ama nyingine. Amekuwa ni mfariji wa kwanza, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona baadhi ya picha hapo, alikuwa akitembea karibia kila sehemu wakati anazunguka hapa na pale akiwa na familia nzima ya Ephraim Kibonde. Na amekuwa ndo mtu mmojawapo wa msingi zaidi, kwa sababu yeye ndiye ambaye atawajibika kuchukua majukumu yote ya familia, na kama ambavyo inafahamika kwamba naweza nikasema kwamba ni mme wa mtoto wa kike na watoto wa kike wa marehemu Ephraim Kibonde, kwa mujibu wa mila zetu ambazo tumekuwa tukiwa nazo kwenye maisha haya ya kila inapoitwa leo. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kwenye kila jambo ambalo lilikuwa limeendeshwa mahali pale. Naomba nikudokezee sasa baadhi ya vitu na matukio makubwa zaidi ambayo yalijitokeza wakati wa mazishi. Tukio la kwanza lilikuwa ni la kuwepo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walibahatika kufika pale mapema na kuhakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa, kuhakikisha kwamba pia huduma za kawaida zinaendelea na kuhakikisha kwamba pia hakuna swala lolote lile ambalo linaitatiza na kuigusa familia ya ndugu jamaa na marafiki wa Ephraim Kibonde, especially tunapokuja kuzungumzia watoto wake wale wote watatu. Labda kama ufahamu ni kwamba Ephraim Kibonde amebahatika kuwa na watoto watatu ambao wa kwanza ni kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye anaonekana hapo kwenye picha akiwa amevalia suti. Wa pili ni kijana pia wa kike, yani binti wa kike ambaye pia ni wa makamu ambao sio chini ya umri wa miaka 16, kwa sababu hatujabahatika kupata umri wake kamili ambao ninaweza nikautamka nikasema huu ndio umri wake kamili. Na wa mwisho kabisa ni hako kabinti, yani nimekaangalia mpaka najikuta huruma inaniwa ni kubwa sana kwa jinsi ambavyo yupo, namna ambavyo wazazi wake walikuwa, heshima zao, namna ambavyo ataishi kwenye ulimwengu wa bila mama, bila wazazi kwa ujumla pia, na namna pia ambavyo atahangaika na masuala mengine yote ya kutafuta riziki yake ya maisha ya kawaida kila inapoitwa leo kwa miaka mingine mingi zaidi ijayo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yako na ndivyo ambavyo yako yanaendelea pia kwa namna moja ama nyingine. Siwezi nikamsahau pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu amekuwa ni mfariji mkubwa zaidi kwa swala la uongozi. Alionekana kwenye kifo cha Ruge Mutahaba, alikuwa pale, aliongoza karibia kila tatizo na kila jambo ambalo lilikuwa linaendelea pale kuhakikisha kwamba linakaa kwenye swala la uzuri zaidi. Lakini pia leo amejitokeza kuwa mstari wa mbele kabisa kwenye swala la mheshimiwa na ndugu yetu Ephraim Kibonde. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameleta kuwa neema zaidi, wamekuja kuwa faraja kwenye maisha ya Ephraim Kibonde, na amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao michango yake itaendelea kukumbukwa ndani ya Clouds FM, ambao ndo waajiri mama zaidi na familia ya kikazi kwa upande wa Ephraim Kibonde. Mimi naomba niishie hapo, nikueleze kile ambacho kiko kinaendelea na ndivyo ambavyo mambo yako pia yanaendeshwa. By the way, kuanzia this time around na nitakusogezea habari ambazo zimejitokeza ambazo natamani sana usifahamu, na hakikisha pia upitwi na hizo kwa sababu ziko kwa ajili yako. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yanaendelea na ndivyo ambavyo familia ya marehemu Kibonde imejipatia watu ambao watakaa karibu zaidi na kuwaongoza. Kwa kifupi ni wale ambao wamejitokeza na kusema kwamba watakuwa hivyo, wanafanya mambo yote, lakini pia bila kusahau babu ambaye ndiye atakayekuwa zaidi mstari wa mbele kuhakikisha familia inabaki salama. Mimi naitwa HB HAS-BILLION wa HBTV, na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umesubscribe kabisa kwenye channel yetu hii ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe ili uendelee kujipatia habari nyingine kem kem masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na nikutakie wakati mwema zaidi.
Usisahau Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.